Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine habari unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo unafahamu kwamba klabu ya soka ya Yanga inaendelea kuweza kushusha vyuma vyake na kubakiza wachezaji wake muhimu ndani ya kikosi chake. Sasa leo hii wanakwenda kutambulisha nyota mwingine mkubwa, huenda mji wote ukasimama ama nchi nzima ikaitika juu ya usajili huu mkubwa ambao unafanyika leo hii ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Young Africans inaendelea kuweza kupiga pale pale katika mshono kwa kile ambacho kinaendelea, ambapo umeweza kushuhudia wachezaji muhimu wote wakubwa ambao walikuwa wakiweza kuhitajika kwenye kikosi cha Young Africans wameweza kutua. Sasa leo hii klabu ya Yanga imetangaza kuweza kukamilisha usajili wa moja kati ya wachezaji muhimu kabisa ambao wanatarajiwa kuja kufanya makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yanga wanathibitisha kwamba tayari ameweza kumalizana na kikosi chao na ameweza kuweka bayana ni mkataba wa kiasi gani ambao ameweza kusajiliwa nao kwenye kikosi cha Yanga, yani fedha, lakini pia amesaini miaka mingapi. Ni jambo la muhimu kwako wewe kuweza kujua juu ya mchezaji huyu, lakini pia sambamba ya kuweza kujua anakuwa analipwa kiasi gani ndani ya kikosi cha Yanga. Hayo pia ni maswali muhimu ambayo anayokwenda kuweza yajibu mwenyewe, lakini pia mimi nimekusogezea kila kitu ambacho kinachoendelea. Ila kabla tujaendelea kwenye kile kinachotajwa mchezaji huyo, basi nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ndani ya kikosi chao furaha ni kubwa kweli kweli kuelekea msimu ujao. Karibu. Bana, kikosi cha mabingwa hapa nazungumzia Young Africans bado hawajatosheka na kuweza kutoa maumivu kwa timu za ligi kuu. Wanahitaji kuendelea kuweza kutoa dozi nzito kabisa katika upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwani hawajatosheka na makombe ambao wameyachukua manne mfululizo. Sasa wanalitaka taji la tano mfululizo aliende kutimia ndani ya kikosi chao. Kuandika rekodi ni muhimu kabisa, ambapo kikosi cha Yanga kimedhihirisha hilo kutokana na usajili ambao unaendelea kuweza kufanyika kwenye kikosi cha kwao na kudhihirisha kwamba wao wana kitu gani ambacho wanachokihitaji. Sasa leo hii klabu ya soka Young Africans imethibitisha juu ya ujio wa beki kitasa kabisa, beki namba 3, beki bora kabisa. Hapa nazungumzia kutoka Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na beki wa zamani wa klabu ya soka ya Simba. Simu nyingine unazungumzia Mohamed Hussein ambaye aliwapa thank you klabu yake ya Simba kutokana na kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea. Sasa klabu ya soka hapa nazungumzia ya Young Africans inaelezwa kwamba ofa ambayo wameweza kuiweka sokoni kumtaka Zimbwe Junior inaelezwa kuwa ni kubwa kweli kweli, ambapo Mohamed Hussein amepewa ofa na klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya kuweza kukubaliana juu ya kuweza kujiunga na kikosi cha klabu yao. Inaelezwa kwamba ofa ya mkataba mpya ni shilingi za Kitanzania shilingi milioni 600, ambapo mshahara mnono pamoja na tiketi za Dubai. Kwa mujibu wa duru zilizo karibu na beki wa kushoto wa kimataifa wa Tanzania Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, inasemekana mchezaji huyo ameonyesha nia ya kutaka kujiunga na kikosi cha Young Africans mapema kabisa hata kabla hajamaliza mkataba wake, kutokana na kile ambacho Yanga walikipeleka mezani, ambao ilikuwa ni ofa kwa ajili ya kuweza kuwapata ama kumpata mchezaji huyo. Pengo lililoachwa na Kuondoka kwa wachezaji kadhaa linaonekana kuwa fursa kwa Yanga kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu wa 2025-26 na Shabalala anaibuka kuwa mmoja wa chaguo bora kwa nafasi hiyo ya beki wa kushoto. Mohamed Hussein mwenyewe amevutiwa na ofa ya klabu ya soka ya Young Africans ambayo iliweza kuwekwa sokoni na yeye kukubaliana nayo. Kwa mujibu wa chanzo cha karibu, ofa hiyo ina thamani kubwa ambayo ni vigumu kukataliwa na mchezaji yoyote kwa sasa. Mambo yaliyomo kwenye ofa hiyo ni pamoja na vitu kadhaa ambavyo mimi nimekusogezea, yani ni vitu vinne vikubwa kabisa ambavyo vimetumika kuweza kumshawishi Mohamed Hussein kujiunga na kikosi cha Young Africans ambaye anakwenda kutambulishwa leo, ambapo inaelezwa kwamba kibunda cha usajili zaidi ya shilingi milioni 600 ambayo ataipokea Mohamed Hussein, kwa sababu hii itakuwa haina mbambamba, haina makato, haina nini, kutokana na kile ambacho kinaonekana ni kwa sababu yeye amemaliza mkataba wake na klabu ya Simba. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Yanga atakwenda kukilipa kwenye klabu ya Simba. Hivyo basi pesa zote anachukua mchezaji peke yake. Lakini mshahara wa mwezi, hapa kwenye mshahara inaelezwa kwamba mshahara ambao atakuwa akiweza kupokea Mohamed Hussein katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans unafikia hadi milioni, hapa nazungumzia milioni 25 ambayo ndio atakuwa akiweza kuipokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka, hapa nazungumzia ya Young Africans kwa muda wa miaka miwili ambao atakuwa akiweza kuchukua kimkwanja huo, ambapo ndani ya miezi 12 atakuwa akiweza kuchukua zaidi ya shilingi milioni 300, na miezi 12 ijayo ya kumalizia mkataba wa mwaka wa pili atakuchukua shilingi milioni 300 kwa ujumla, ambapo kila mwezi ndio itakuwa ni shilingi milioni 25, ambapo jumla mshahara wake akiukusanya wote kwa pamoja atakuwa amevuna shilingi milioni 600 kwa miaka miwili ambayo atakuwa akiweza kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Lakini si hicho tu ambapo amepewa, lakini amepewa gari ya kutembelea aina ya Toyota Aria Anaconda, moja kati ya gari za kifahari kabisa. Lakini amepewa safari ya kitalii ambapo amepewa tiketi mbili za kwenda na kurudi Dubai, ambapo anaweza kutumia tiketi hizo kwa safari mbili tofauti au kutumia tiketi hizo kwa safari moja pamoja na mwenza wake. Yani amepewa kwenda kujivinjari kabisa kwa kile ambacho kinaonekana kwamba namna gani ya kuweza kumshawishi. Ripoti zinaonyesha kuwa ni mchezaji aliye na pesa nyingi pekee ndiye anaweza kukata ofa kama hiyo kwa kuzingatia thamani yake juu ya mtindo wa maisha ya kifahari anayohusishwa nayo. Unaona bana, pamoja na kwamba bado hakuna taarifa rasmi kutoka kwa mchezaji huyo au klabu, lakini kuna dalili kwamba uhamisho wa Mohamed Hussein kwenda Yanga unakaribia kukamilika iwapo makubaliano ya mwisho yatafikiwa. Mashabiki wa wananchi wanasubiri kwa hamu kukamilika rasmi kwa mpango huo katika siku zijazo. Usajili wa Mohamed Hussein kwenda Yanga unaweza kuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa waliosajiliwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Endelea kuwa karibu na taarifa kamili rasmi punde tu klabu itakapotoa tangazo lake. Mimi nitakusogezea hapa, utakwenda kujua mwanzo mwisho wa kile ambacho kinachoendelea. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, wewe umeipokeaje taarifa hii ya Mohamed Hussein pamoja na Young Africans? Lakini sambamba na hilo, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukashare pamoja na marafiki. Kwa mwendelezo wa taarifa zingine, endelea kukaa na sisi muda wowote kwa kile kitakachojili, utakuwa ukiweza kukipata hapa hapa ndani.